Na nilielekeza kwa wenyeviti wa serikali za mitaa kwamba tunao vijana wengi wa jeshi la akiba katika mitaa yetu, na ni utaratibu uliozoeleka. Ofisi ya kijiji yupo mgambo pale. Nikaelekeza kwamba serikali za mitaa ziwatumie sasa kwa mafunzo na mambo aliyotuonyesha hapa, mhalifu gani ataleta fujo katika serikali ya mtaa? Niombe sana kwamba katika kujitolea nyie mnarudi uraiani, lakini msiwe tu hivi hivi. Haya mafunzo mlioyapata mkawe raia wema na msaidie jamii, na hata wale ambao tunaita polisi jamii, nyie ni vizuri zaidi kuwaongoza katika mitaa hiyo. Tunataka la pili, kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Huko mtaani jamii inakubali kwamba bwana, tuko tayari kushirikiana na vyombo vingine kulinda mtaa wetu. Nyie mkawe chachu wa kuleta mabadiliko katika vikundi hivyo vya ulinzi shirikishi ili wananchi wetu waendelee kuwa salama katika mkoa wa Dar es Salaam. La tatu, maombi katika risala yenu la nyinyi kupewa kipaumbele pia katika ajira zinazotoka. Maombi yenu mimi nimeyapokea na nitakuwa balozi wenu. Nataka tukawashawishi kule kwamba wapo watu, wapo vijana wazuri, kuwekwe tu kigezo kwamba aliyepitia JKT na mgambo, umri fulani, elimu fulani, maana wapo watu huku ni wazuri. Yaani hapa nilikuwa naangalia nikasema Mabeo hapa na makomando wapo. IGP Sirro ana askari wazuri kabisa kutoka humu ndani. Jambo lingine, nakosa nauli, tunakosa mafuta. Basi mafunzo mengine yatakayotaka kufanyika, mtutaarifu mapema ofisi yangu vizuri, ili tuweze kuongea na manispaa zetu zishiriki katika kuchangia na wadau wengine, ili mafunzo haya yaende vizuri. Ndugu zangu, mtakapotoka hapa myatumie vizuri mafunzo mliyoyapata, kushiriki vizuri. Nitoe wito kwa makampuni au taasisi zinazoajiri walinzi wasiopitia mafunzo ya mgambo au JKT wasifanye hivyo. Ukiajiri mtu ambaye hajapitia mafunzo, mimi wanasema yule ni mlinzi shahidi. Maana nikueleza tu, walikuja, niliona wameingia, wametoka, basi hana hata cha kujitetea. Huyo ni mlinzi shahidi. Lakini ukiwa na watu kama hawa, una mlinzi wa uhakika aliyepitia katika mafunzo haya ya kijeshi. Napenda kutamka rasmi kuwa mafunzo haya awali ya mgambo kundi la 5921 yamefungwa rasmi leo tarehe 5 mwezi wa 11 2021.